Wanaotaka kukata rufaa kesi ya BBI katika mahakama ya juu wakiwemo mwanasheria mkuu pamoja na tume ya uchaguzi nchini IEBC wameomba mahakama hiyo kupuuzilia mbali uamuzi wa mahakama za rufaa na ile mahakama ya juu au mahakama kuu, wakiashiria kwamba BBI haikuzingatia sheria. Hata hivyo, wanaopinga rufaa hiyo wamewaomba majaji hao saba wa mahakama ya juu wanaosikiza kesi hiyo kushikilia misimamo ya mahakama za chini ili kulinda katiba. Mwanahabari wetu Seth Olale ameshinda kutwa nzima katika majengo ya mahakama ya juu zaidi nchini na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kusikizwa kwa kesi ya rufaa ya BBI katika mahakama ya juu kulianza rasmi mbele ya majaji saba wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome.
Observations and comments.
Wanaokata rufaa uamuzi wa mahakama za rufaa na mahakama kuu zilizotupilia mbali BBI wanaongozwa na solista mkuu Kennedy Ogeto ambaye anamwakilisha mwanasheria mkuu nchini Kihara Kariuki. Ogeto aliambia mahakama kwamba sheria iliyoko inakubali kuwepo kwa marekebisho ya katiba kupitia kura ya maamuzi.
A humble submission, where a constitution creates an amendment power that is similar to the exercise of the primary constituent power by being inclusive, deliberative, and democratic, such as is the case in our constitution, the basic structure doctrine has no place.
Aliyekuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai ambaye anawakilisha tume ya uchaguzi IEBC aliomba mahakama kutupilia mbali uamuzi wa mahakama za chini zilizoashiria kwamba tume hiyo haikuwa na idadi tosha ya makamishna kuafikia uwezo wa kusimamia kura ya maamuzi.
IEBC was always properly constituted. It had the quorum mandated by the Constitution itself. And there can be no higher law than the Constitution itself. The High Court and the Court of Appeal were in error.
Aidha, kauli za mwanasheria mkuu na IEBC ziliungwa mkono na mawakili waliowakilisha makao makuu ya BBI na kiongozi wa ODM Raila Odinga.
Any steps taken prematurely to interfere with the exercise of that sovereign authority, I think that would be a case of judicial overreach.
Hata hivyo, wanaopinga rufaa hiyo wakiwemo Clarence Eboso anayewakilisha kundi la Hope 254 alihimiza majaji wa mahakama ya juu kushikilia msimamo wa mahakama za chini.
A constitution is supposed to maintain the stability of government. We cannot have a constitution where it is changed every other day by whimsical feelings of the time. And constitutions the world over have a procedure that tends to make the process of changing the constitution unlike that of changing any other law.
Wanaopinga rufaa ya BBI wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha mawakili nchini Nelson Havi watawasilisha hoja zao hiyo kesho mbele ya mahakama ya juu. Seth Olale, NTV, katika mahakama ya juu, kaunti ya Nairobi.